Na ni baada ya mchezo wa Yanga kumalizika uliopigwa siku ya Jumatatu, ambapo Yanga ilikuwa inacheza dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo Yanga waliweza kupata alama zote tatu na uwezo wa kupata goli moja kutoka kwenye mchezo huo, licha ya kuwa goli hilo alikufungwa na mchezaji yoyote wa Yanga, bali Ruvu Shooting wenyewe waliweza kujitia kambani goli hilo baada ya presha ya mchezaji mmoja wa Yanga katikati ya mabeki wa Ruvu Shooting ndani ya boksi la 18. Basi kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasir Nabi ameweka wazi kutoridhishwa na uimara na umakini wa safu yake ya ushambuliaji kwa sasa, kwani amekuwa akiona mapungufu na makosa mengi ambayo yanafanywa na wachezaji ambao wako ndani ya safu hiyo. Amesema mtatuzi wake alikuwa ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo nje ya kikosi hicho kwa sababu mbalimbali ambazo tumeweza kuziona, lakini amesema kwamba anatamani angeona uwezo tena wa Faisal Salum kwenye mwenye uwezo wa kupiga mipira ya mbali yenye uwezo wa kulenga goli la mpinzani kwa asilimia kubwa na kuleta tatizo au kuleta effect ndani ya timu hiyo. Amekiri kukumbuka huduma ya Faisal Salum Feitoto ndani ya kikosi cha Yanga kwa muda huu kuelekea mechi nyingi za mabingwa na wababe wa Afrika na soka la kiujumla. Amekiri akisema, ukiangalia mechi kama hii dhidi ya Ruvu Shooting, tulikosa mtu mwenye ubora kama wa Faisal anapokuwa karibu na uso wa lango la wapinzani. Nadhani hata matokeo yetu yasingekuwa haya. Hapo tumejaribu kumnukuu kile alichokisema kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasir Nabi, namna gani ameimisi service au huduma ya mchezaji wao ambaye kwa sasa yupo nje ya kikosi na si mwingine ni Faisal Salum Feitoto. Huenda ikawa ndio chachu ya mchezaji huyu kurudi ndani ya kikosi hichi. Mimi na wewe hatuna taarifa kamili, lakini yote kwa yote tuendelee kusubiri tuone ni nini nguvu ya kocha juu ya mchezaji huyu ambaye yupo nje ya kikosi cha Yanga baada ya kudimandi kuvunja mkataba. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa nasi kila siku. Until next time, bye bye.